Donald Trump asema haiwezekani Irani imiliki nyuklia. Karibu Makumba International News kwa habari za kimataifa, siasa, uchumi pamoja na teknolojia. Rais wa Marekani Donald Trump amezungumzia suala la Irani kumiliki nyuklia pamoja na mazungumzo yaliyoendelea duru ya pili yaliyofanyika kule nchini Uswizi. Akinukuliwa, Donald Trump amesema kwamba tuna kazi ya kufanya kuhusu Irani, lazima wasiwe na silaha za nyuklia. Wameambiwa hivyo kwa uwazi kabisa. Witkoff na Kushner walikuwa na mikutano mizuri sana na Wairani. Tunahitaji kufikia makubaliano muhimu, vinginevyo mambo mabaya yanaweza kutokea ndani ya siku 10 zijazo. Tunajua kama makubaliano yanawezekana, huenda tukalazimika kuchukua hatua nyingine, au sivyo inawezekana tukafikia makubaliano pia, na ndani ya siku 10 hizi basi inawezekana mwafaka ukapatikana. Donald Trump ameyazungumza hayo baada ya Irani kusimamia msimamo wake kwamba urutubishaji wake wa uranium si kwa ajili ya kumiliki silaha za nyuklia bali ni kwa ajili ya kutumia kwenye matumizi mengine yakiwemo ya nishati. Lakini miongoni mwa mmoja wa wasimamizi wa Marekani ambao wanapatikana kwenye Mashariki ya Kati, duru zinasema kwamba ameitaarifu Marekani kwamba huenda ndani ya wiki moja tu Irani ikawa tayari imeshakamilisha silaha za nyuklia. Angalizo hili limekuwa la kustua sana katika Marekani na baadhi ya washirika wa Marekani wakiamini kwamba Irani inaweza kukamilisha silaha za nyuklia ndani ya muda mfupi, lakini Marekani na Israel hawataki Irani imiliki silaha za nyuklia kwa sababu ya misimamo ya Irani ambayo inaonekana kuwa na misimamo mikali tofauti na nchi zingine za Kiarabu za Mashariki ya Kati. Endelea kubaki Makumba International News huku tukiufuatilia mzozo huu kwa kina zaidi. Hii ni Makumba International News, sehemu yako unaweza kupata habari za kimataifa, siasa, uchumi pamoja na teknolojia.